Hello guys, welcome again. Guys, mliona brother yake Chorea alirudi studio. Hata hatutaki kujua alitoka aje. Juu mlisikia Chorea mwenyewe alisema alitoa brother yake, akatoa sister yake na akachukua pia mamake. So hata hiyo mambo ingine haituhusu. So kama huyu ndugu yake aliamua ni kuchange, ni kuchange amechange. Juu wakati brother yake alimtoa, hapo ndio angepata time arudi kule kwa Chorea. Lakini hakurudi, amerudi studio kuomba Devi msamaha na amerudi kumwambia kama anaweza pata job yoyote amconnect. Juu mnakumbuka huyu kijana hakuwahi husika na mambo na kidnapping. Hata wakati alishikwa huko ilikuwa tu uuzaji bangi na zile vitu za wenyewe walikuwa wameiba. Zile alikuwa ametuma kazini yake aenda akavunje kwa duka wenyewe na akaiba. Hizo tu ndio vitu alikuwa amehusika nayo, but mambo na kidnapping huyu kijana hahusiki nayo. Aya, mambo na kuuza viungo vya watu hahusiki nayo. Yeye anauza mihadarati. Na kila kitu ilikuwa inafanyika alikuwa anaona. Imagine unaona wakati wa hiyo kesi yake mtu alikuwa ana deal naye ni ule afisa ule Masai wakiwa na Afande Charles. Mliona kile Charles alikuwa anawafanyia, by the way. Walikuwa na watocha ile real. Hadi uliona aliona sister yake akipigwa risasi. Aliona sister yake akipigwa risasi, imagine. Akajua tu huyu amekufa. Akaamua tu ni kuchange. Then mnakumbuka wakati walikuwa wanajaribu kuminterrogate, alikuwa anasema ukweli. Wakimuuliza maswali, alikuwa anasema ukweli. Na wakifuatilia walikuwa wanapata ni ukweli kila kitu anasema. Hakuwahi ficha. Mpaka ilifika pale mafans walikuwa wanasema wasiue huyo kijana, wamsamee, waue dem. Juu dem alikuwa mkora sana, walikuwa wanajaribu kuongelesha dem, dem asemi. Madhe naye amekuwa mkali, aongei chochote hadi anataka vita. But huyo kijana alikuwa anaongea. Kumaanisha alikuwa ready kuchange. Na hakuwahi kufa. Then mkiangalia huyo kijana ako very innocent. Ni brother yake tu Chorea alimforce aingie kwa hii kazi. Unaona? Juu hakukuwa na otherwise, ilibidi aingie. That's why unaona alikuwa anauza mihadarati. Then ingekuwa ni aliingia willingly, then angekuwa na Chorea karibu basi. Angekuwa kama bodyguard wake ama angekuwa mtu kama manager wake. But Chorea mnaona alikuwa far na alikuwa amechukua Champe na Elvis, au ndio walikuwa na mabodyguard wake na Baba Kafue. But huyu boy aliachwa sijui ndio area 1. Hiyo area 1 ilikuwa tu area ya madawa, imagine. So kijana ako ready kuchange guys. Acheni kusema ati oh sijui huyu boy amekuja ako mission. That boy hayuko mission. Na angekuwa mission angekuja peke yake. Nyi mliona watu wakikuja mission wanakujanga wakiwa wengi. Wakikuja kwa attack wanakuja wakiwa wengi. That boy hakuwa na silaha yote. Na alikuwa ready hata kuombewa, imagine. That boy is very innocent. Sijui ni nani ananiunga mkono. Ile tocha alipitia yote, kulala njaa, najua alikuwa anapigwa na wengine kule ndani. Alafu najua tena wanaume wakishikwa wakienda jela, wakifika huko au wenzao wanawaitanga mademu. So you can imagine kama wanaitwa mademu ni nini alikuwa anafanyiwa huko. Then anajaribu kuimagine akirudi kwa hii kikundi tena atafutwe na maaskari, atapoteza mtoto na bibi. Of course mlisikia alisema bibi amerudi na hana job na amebaki na miezi 6 ajifungue. Kumaanisha ameamua kufuata familia, arudi kukaa chini, akuja settle na alee mtoto. Chorea anapoteza ndugu yake juu anajua yeye hana familia. Lakini huyu anajali juu ako na familia, ako na mtoto wa kulisha na ako na bibi. But mliona bibi ya Chorea ule mwingine alikuwa tu girlfriend, hata mother-in-law hakuwa anamtaka. Na alikuwa amezaa watoto wanne, so Chorea alikuwa amemuoa akiwa na watoto wanne. So Chorea anaweza fanya anything akijua ana familia, ni wazazi tu. Anajaribu kuprotect. Ana protect tu mzazi na sister yake. We, hii kesi ni ngumu guys. Mungu asaidie tu. Juu sasa unaona saizi penye imefika Baba Dave bado hajapatikana, majangili bado wanajiongeza. Huyu kijana ako ready. Angekuwa kurudi huko angerudi, hajarudi. Na angekuwa kule Chorea yako basi. Na Chorea mnajua tu venye anapenda kujigamba. Angekuwa ashapigia Dave amwambie brother yangu ndio huyu. Na kitu yenye iko hapo wanaenda kukosana na Chorea. Juu Chorea akienda kuona hiyo video ati brother yake amerudi kwa Dave anamuomba kazi ama amesema ameokoka, Of course wataenda kuanza vita. Hata anaweza ua ndugu yake mwenyewe. Juu kumbuka huyu ndugu yake anajua maeria zake. Na kitu inakasirishanga hawa watu sana ni kujua area zao. That's why unaona wanatafuta nani Champe na Njagi. Juu wanaona kama wata expose areas zao. Sasa mimi najua wanaenda kukosana na Chorea, hata Chorea anaweza mfanyia kitu mbaya sana. Juu anajua huyu jamaa anajua territories, then ataenda kutoa siri zao. Kuna watu wanasema ati oh, sijui wampatie kazi ya kamera. Brother Chorea akuwe cameraman, hapana. Mngesema atafutiwe tu kazi aende, but lakini mambo na kusema akuwe cameraman hiyo haiwezi. Hiyo najua asha betray ndugu yake. Kuanzia leo ni ma enemies. Kama ni ukweli ako innocent na anajua chenye anasema, basi watakuwa enemies na Chorea. Na kama basi ako mission, tutajua. Juu naye hakuna mtu atakuja studio iende sana kama hatujajua mipango yao. Mi najua that boy is innocent na ako ready kuchange. Juu hata alikuwa anaambia Charles ako ready kuchange. Sijui watu mnafikiriaje guys. Anyway, thank you for watching. Na wala mja subscribe, kindly subscribe tu hapo chini na ulike. Thank you.